Jua madini nimevaa sasa hivi. Tena bidii nilikuwa navaa cheni za hela nyingi kwa sababu bado kijana.
Sasa kwa zamani si ndio ilikuwa huna maokoto sana kuliko sasa hivi. Ulikuwa unapata
Nilikuwa nakula kodi zangu za ulisi. Hela za kodi zile. Mimi nina nyumba kama 4 hapa Dar es Salaam. Hatutaki tu kujigamba kama hatufudenke. Mimi nina nyumba 4 zangu mwenyewe. Doto Abdalla Keto.
za urithi au zile za jengo?
Za ulisi, kwa nini niogope kujenga jenga wewe, dunia tunapita, mimi najenga nini? Wewe kila siku unaambiwa dunia tunapita, usikii nyimbo huko. Nijenge ya nini? Mimi za ulisi nimezikuta. Uone alojenga naye kapita. Sasa vipi babu, ujitambui nini wewe mwandishi wa habari? Alojenga kapita, sasa mimi nijenge nini? Mimi nitazikuta nitapita. Nazo 4. Pale ndo Doto kweli, uone ujana wangu pale. Pale miaka 25 nina kifua, napiga push up, napiga karate pale. Kofia nikivaa inakaa kichwani. Uone nimevaa kipididi nimeweka nyuma. Ngoja nikuonyeshe.
Nimeziona mimi kwa Instagram.
Bwana una maisha. Sisi hatufeki maisha. Yaani yale mambo yenu si toka magetoni, si kitambo magetoni. Yaani si kitambo tangu zama zile magetoni. Unaona?
Kitambo.
Picha moja tu jana ile ile usiku watu 30,000. Angalia viewers wangapi hapa? Angalia picha moja tu. Mulika hapa.
30.
Viewers wangapi hapa? Siku moja tu dakika 54. Jana hiyo dakika 54. Ndio ujue mimi watu wananitafuta, wananiangalia, familia ya mama Kizimkazi hapa. Hata msanii hana watu wa comment 2000 hizi. Hata msanii hana watu hawa. Aposti chakula, aposti mziki wake mpya, hapati watu hawa. Msanii yoyote anaojiita kama yeye msanii Dar es Salaam hii, watu hawa hapati. Ndani dakika 54 viewers elfu ngapi?
30.
Umeona comment 2000.
Picha hiyo.
Picha tu hiyo. Hata msanii wenu yoyote aimbe yeye, azikiri yeye anapofanya na waganga wake waimbele, apate watu hawa.
Doto bwana, nimeona comment pia huko kwa Instagram,
Ndio ujue hii dunia ya watu, dunia ina watu wake. Sawa, we linga nenda, si kuwa na nani, kuwa na tajiri nani mwenye mabilionea, lakini watu wao wapati. Dunia ni watu. Sawa, si watu wanatufuatilia, wanatupenda kwa sababu maisha yetu ni ya ukweli. Hatufeki maisha, msiongopee watu kwenye mitandao. Sawa, si tumetoka mbali, tumejitafuta. Angalia iko kimeza. Saizi hata nikipewa hicho kimeza siwekee hata nyumbani kwangu cha kuoshea vyombo sikitaki. Angalia maisha tulotokea kimeza hicho.
TV nini?
Angalia kitv chogo hicho. Na hiyo TV yenyewe ilikuwa si yangu, ya mtu nina deni. Hiyo simu yenyewe nilioishika si yangu, ya mpangaji. Sawa, si hatufeki maisha, angalieni. Zama zile miaka mingapi? 15 iliyopita wewe ulikuwepo mjini. Ulikuwepo mjini. Acheni bwana, sisi tumenyooka na maisha yetu. Lafu style tumenyooka. Sisi hapa watoto wa mjini. Hii hapa. Picha hizi rozi mwauma watu. Angalia Doto, Doto kweli. Hapa nina rangi. Hapa nina rangi. Wewe hata hujaja kwenu kutoka Sinimbi.
Alafu uko unapiga vitu yani kitambo.
Oya. Mimi vitu nimeanza kuvaa zamani, si unaona mapididi angalia macheni mazahabu haya. Angalia sasa dhahabu inavaa kawa ya umeme. Angalia kipindi hicho. Wewe kwa kwenu Sinimbi, sijui uko shule. Una hata mipango ya kujenga gorofa lako la maboksi. Kwa shamba nyinyi.
Hatari.
Si tumiaso. Na ndio maana tunaongea kweli mtandaoni. Ukiakanyaga jichanganye tujichanganye. Mimi niko live masaa 24. Sawa, na kusubiri wewe adui unatokea njia gani? Sawa.
Masema Doto bwana, wewe mtoto wa mjini, mtoto wa mjini, lakini umeposti video ile unachoma sindano, ulikuwa unauma una.
Vitu vya kawaida vile, ile sindano hata mimi nikikupiga hapa lazima ulie. Sindano ugume au nikuchukue sindano nikuchome sasa hivi ya bega.
Nimeona comment wanasema bwana, mtoto wa mjini unaogopa sindano.
Sawa, sasa mimi si niko live na kakamaa. Kweli mimi nguli, lazima niogope. Usiogopa haya. Kama uogopi sindano na vingine uviogopi. Mimi naogopa sindano. Si mtoto wa mjini, nimekaza Mzalamu. Nimetaliwa jando polini, kwa hiyo nimekaza. Kwa hiyo sindano lazima nishtuke. Sijazoea vitu hivyo. Mimi nishazoea dawa za mitishamba za Kiswahili, nikienda Bagamoyo, shangazi ananipondea pondea kwenye chungu, mbeta ile namna wewe unaijua mbeta ile. Natangiwa tangiwa naambiwa kunywa. Mambo ya mjini ndio haya mambo yenu ya kidigitali. Kwa hiyo lazima niogope. Mimi shababi kweli.
Doto, ulikuwa na safari ya China ndugu yangu, lakini watu wanasema ni ghafla sana. Yaani umekaa siku chache sana kuliko safari zako zote.
Mimi mfanya biashara. Mimi siendi China kuangalia watu masoko. Mimi naenda kutangaza kampuni yangu ilionipeleka. Ngoja nikwambie kwenye maisha. Unaweza ukaenda kutangaza sehemu kwenye kampuni, si ukakaa miezi miwili, yote ni uongo. Tangazo ni siku moja tu. Unaweza kutangaza matangazo 50, lakini tangazo moja ndio likaeleweka dunia nzima. Sawa. Kwa hiyo mimi nilienda kibusiness, mitikasi. Nimemaliza mitikasi yangu nimerudi, ndio inavyotakiwa. Niende China nikae siku zote, nina biashara gani? Mimi nina maduka, mimi nina maframe. Mimi nimeenda kutangaza kampuni ya JNM Cargo basi. Kwa hiyo tangazo linaweza kaa hata siku moja. Zile zote siku nyingine zile vimpolongwezo tu. Sawa, kuzunguka zunguka town China, kuangalia ndugu zako wabongo wenzio maisha yanaenda. Sawa. Na kuangalia umbea gani maisha yanaenda. Sawa. Ndio maisha yanatakiwa hivyo. Sasa haya mpaka leo China ningeenda kufanya nini, kukaa nasubiri nini? Wakati misi Mwanza ilikuwa inanisubiri ya mara. Zote nishalipwa, nasubiri nini? Tangazo siku moja. Hata mtu yeyote wewe ukiajiriwa sasa tendo kwa tangazo upige makelele, njoo kae miezi miwili, ni uongo. Tangazo ni siku moja tu, ndio maneno yataeleweka dunia nzima. Hayo maneno ya siku nyingine hayo chombweza tu.
Kwa ni mbwe.
Kwa mimi nisosoma, technician yangu inaniambia. Sawa. Sio, umenielewa? Salama mdogo wangu upo. Ndio maisha yanakuwa hivyo.
Sawa bwana, unaweza kuongea kitu Dotto la kila mtu akakipokea vile alivyokipokea. Kuna story ambayo ulizungumza kwenye interview, nadhani uliulizwa swali kuhusu Sara wa Diamond.
Usiniingize mambo hayo bwana. Mambo hayo sina kabisa. Msinichonganishe na watu bwana.
Sio kuchanganisha.
So si ushaambiwa kazi yangu ya zamani nilikuwa nanyang'anya. Basi ndio hiyo kazi yangu.
Lakini anasema anakushukuru kwa kujua kwamba yeye ni bibi.
Usinichonganishe na mambo hayo bwana.
Kwa hiyo ukimuona umsalimie.
Simjui bwana, vipi babu? Vipi bwana, mbona mnataka kumpa mtu kiki watu wamfollow kwenye akaunti yake? Mimi mwenyewe kashanipeleka mjini inatosha. Sikaniambia Dotto alikuwa anachukua vya watu. Si tayari watu washaniangalia ndo huyu. Si basi maisha yanaendelea. Kila mtu ana historia yake.
Lakini anasema ukimwona sasa hivi wewe unamsalimia kwa sababu
Nitamwamkia sasa kumsema nitamwamkia shikamoo shangazi. Basi maisha yataendelea. Una lingine. Lingine tena 2025 Mama Samia mitano tena.
mitano.
Na mama ndo kila kitu. Bila mama nyie msinge kuwepo. Na ndio maana mimi natamba na linga mamangu, Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi, na hapa ipo. Basi ndo lingine.
Tulikuwa na shughuli pale Mlimani City juzi bwana, lakini Dotto ulikuwa usharudi China. Hujaonekana.
Bwana wako.
Huyu ni nani sasa katika wale?
Ndio. Emmanuel. Hamna mpambanaji naye, jeshi la mtu mmoja. Unasikia kazi? Kumbe una akili. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Basi bwana ndugu, unaona watu wana akili.
Dotto hujaonekana Mlimani City pale juzi bwana, watu wanae.
Nilikuwa Mwanza bwana, vipi babu? Nilikuwa kwenye tamasha langu la Miss Mwanza. Au ulikuwa unioni? Ina maana katika matamasha yote kila mtu awepo.
Mwanzo
Si wengine tuna kazi za watu, tushakula hela zao siku nyingi. Kwa hiyo tarehe ikifika unakwenda kufanya kazi zao. Hivyo ningekuwepo hapo kwa mama Kizimkazi ungeniona. Si wengi mbona wameenda pale hawajaalikwa. Kwa hiyo ni tamasha la wote. Rais ya Jamhuri ya Muungano yuko pale, serikali iko pale. Kwa hiyo tamasha lote la serikali kila mtu anaenda. Si mpaka ualikwe. Na unawahi mapema kabla hajaja rais. Rais akiingia wewe ulochelewa hamna kuingia, kaa nje. Tusikilize kwenye TV. Basi maisha yanaendelea. Au jiona watu fudenke wamezuiliwa wanalia.
kitendo cha msanii kufanya albamu ya nyimbo kwa ajili ya mama, kwako umeichukuliaje Harmonize?
Nimefurahi sana, mpongeza rais wetu wa Jamhuri. Mama ndo kila kitu. Mama lazima aimbiwe. Baadaye mdogo wangu, mdananda baadaye. Njoo baadaye mdogo wangu. Baadaye hamna, niko live duniani hapa.
Anajua uko live.
Sijui mnanielewa bwana. Kwa hiyo tamasha lote la serikali mtu yote lazima aende. Na yule kamwimbia rais wetu, watu wote wamependa. Sawa, hata ukiimba nyimbo yote ya rais watu watapenda, tutakuja kusikiliza nyimbo yako. Hivyo vitu vya kawaida. Kwa mtu yote lazima atakiwa aende pale. Si mama kaimbiwa nyimbo nzuri rais wetu, bado tunampenda, tunamhitaji mama miaka yote tuwe naye. Sawa, kwa hiyo kila mtu anaimba utamaduni wake aloupenda moyoni. Na ukiimba nyimbo yako nzuri, mwandishi wa habari, tutakuhitaji na wewe. Njoo tusikize nyimbo yako na komwe lako hilo.
Dotto, umeniambia kwenye shughuli ambayo rais anakuwepo lazima kila mtu ahudhurie na awahi. Juzi tumeona dada yetu Wema Sepetu bwana alichelewa kidogo shughuli saa 1 akafika.
Yaani ngoja nikwambie, ndo nakupa protocol za nchi. Sawa, nchi na protocol yake. Hata uwe nani, rais ndo wa kwanza ulimwenguni huu, ndo kila kitu. Kwa hiyo ingieni nyie kwanza. Akishaingia mwenye mji wake mama Kizimkazi, alochelewa akae nje. Si aingie mama yeye ndio uingie tu ujionyeshe pale udange katikati ya watu upite fulani naye huyo, haitakiwi. Protocol za nchi haziko hivyo. Protocol akishaingia mwenye mji wake basi, alochelewa kachelewa. Hata uwe nani. Sawa. Hata angekuwa huyo mnaosema dunia hii yake anaimba peke yake, naye angezuiliwa. Sawa. Mama salimtaja pale, mbona hayupo? Nasibu. Ina maana tarehe angechelewa angezuiliwa. Kwa hiyo msifananishe watu, yule ndo rais mwenye mji wake. Sawa, rais kitu kikubwa. Kwanza pale tushukuru mama kaja kusikiliza wimbo, kumpongeza Harmonize, to fly. Rais ana mambo mengi kwenye nchi. Kwa hiyo nafasi kama ile fursa tunafurahi. Ni jambo la heri la kulipokea mikono juu. Mama kaacha shughuli zake, serikali iko pale, tunafurahi. Fursa kubwa ile, mtu yote haipati ile fursa. Ni bahati unaenda kusali ukimaliza. Au jamaa mdogo wangu yuko na bi mkubwa, Kizimkazi Harmonize. Bi mkubwa yuko hapa. Lazima ufurahi, fursa nzuri.
Mama pia akasema vijana waungane wasiwe na matabaka tabaka. Rayvanny kaenda pale kwenye ile shughuli, lakini kutoka upande wa pili Wasafi hakuna hata mtu mmoja, yani sio Diamond sio nani.
Hivyo vitu waache wenyewe wasanii kama wasanii, hivyo havikuhusu wewe mwandishi wa habari. Na hamna mtu anaishi kimatabaka hapa. Watu wote tunaishi ye tu, wote tunakutana sehemu nyingi tu. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Mama hawezi kuongea vitu kama hivyo. Kasema tuendelee kupendana. Hajasema kimatabaka. Kimatabaka unasema wewe. Tuendelee kuungana kwa pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Yaani tudumishe muungano. Ina maana watu wako kwenye bize zao bwana. Usimwambie mtu ajaja. Mimi mbona sijakuwepo, nilikuwa Mwanza. Utaniambia mimi sijaja? Ujue wewe umesoma mpaka la ngapi? Wewe una knowledge. Make sense, you know, some people die college. Wewe umesoma wapi? Mimi nimesoma UZDM. Mimi nimesoma UZD. Wapi? UZDM. Wewe umesoma wapi chuo?
Mimi nimesoma Mzumbe.
Mbona unaweka mambo ovyo na wewe mwandishi wa habari dunia inakuangalia. Wewe muongea vitu vilivyonyooka. Tuungane, hatujasema sijui nini. Kila mtu alikuwa busy. Sawa? Kwa hiyo wale wengine hawajaja hapa kwenye shughuli zao. Usimseme mtu bwana. Kwa hiyo mama akasema tuendelee kupendana. Mbona wengi wamekuja hapa? Rekebisha kauli mwandishi wa habari. Vipi nitakutoa kwenye reli? Mimi na elimu dunia. Ndio maana mimi wasomi wananichukia. Dictionary imelala hapa. Sawa, dictionary imelala hapa. Mwaka wa 9 Mzumbe. Acha bwana.
Mwaka 9 ulikuwa unachukua degree.
Nasomea kumbukumbu watu kama nyewe mnaosahau. Huyu ana akili. Wewe ni umesahau nimekukumbusha. Mwaka wa 9 kumbukumbu.
Yaani unasomea taaluma ya
Kumbukumbu kama nyie mnaosahau waandishi wa habari, wewe nimekurekebisha hapa. Ndio ujue elimu yangu ada yangu nilikuwa nalipiwa na faida.
lakini watu wanasema unawazuga tu kwenye mitandao kwamba hujui kusoma na nini, lakini unajua vizuri kabisa.
Natukanwa kila siku kwenye mitandao, natajiwa na watu. Tena wengine hadi rafiki zangu wanajaribu wajue leo tunajua mimi sijui kusoma. Na ndio maana mpaka leo bado niko wa mwisho. Waliosoma muwaoni huko wako juu, wako na kina nani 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 nani. Sisi tuko hapa chini ya mwembe tu. Mwezi wa 12 kama kawaida, msimu wa nyani, tunachekelea tu, maisha yanaendelea. Au ulikuwa unatakaje? Wengine saizi hawaji hivi, hawavai hivi kusimama. Si wanajiona wao dunia ya 10. Si maisha yetu ndio haya ya kizalamu. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Sawa bwana, tumeongea sana mama ndugu yangu, lakini umesema hutaki kuongea sana kuhusu hilo. Lakini jana nimeona comment za watu ni nyingi sana kwamba Dotto unaongeaga sana mpaka unapitiliza. Yaani watu kama wamechukizwa pia na kauli yako ya kusema Sara ni bibi.
Oya samani bwana, tatupa maiki zako chini bwana. Samani sana bwana. Au ndugu zako wewe. Ndio maana una mimi sifungi comment. Watu wenye akili nusu kama nyie ndio mzione. Sawa. Na yale maneno yenu mabaya makali ndio anazidi kunitambulisha mimi dunia nyingine. Kwa hiyo mimi nachekelea tu. Kwa hiyo usinipambanisha na watu ambao siko nao kwenye maisha yangu. Sawa, wewe niulize magari leo unauza muda gani? Leo gari gani inanunuliwa? Sawa. Eh bwana wewe mtu wa Mungu njoo Isa, njoo bwana. Njoo. Wewe vipi rafiki yangu una hela unakaa kwenye magari umejikunyata? Kwani benki hawajakuachia? Njoo. Cheki visuali vyake vimembana kama mkono wa gita. Njoo bwana. Njoo mdogo wangu huyu. Bila mimi dunia haiwezi kuiendesha. Njoo bwana Isa.
Mtoto wa mama Kizimkazi anasemaje na hapa ipo. Jamani, mimi ndo kiboko yako. Mimi ndo kiboko yake huyu. Bana.
Nimekuta tena kwenye interview una kiboko gani sasa?
Tulia, tulia. Tulia bwana.
Sema mimi ndo unanishukuru kukufikisha hapa Isa. Ulikuwa kwa wiki unajenga nyumba kwa mwaka mara moja. Baada ya kuleta hapa biashara kuchanganya kila siku unajenga, unachimba mashimo hadi nyumba za watu zinaanguka.
Punguza sasa maneno, tulia sasa, nipe nafasi. Nini bwana? Jamani, bila mimi msingemjua huyo.
Bila huyu kacha. Oya, hebu ondoka kwenye interview hapa.
Hem, tulia sasa, tulia. Haya basi naondoka basi.
Ondoka, ondoka, ondoka. Mimi sio nimewaleta kujua. Nenda achana naye. Wa nini achana naye bwana, mtu anaongea vitu vya uongo. Watu wanamwangalia anaongea vitu vya ukweli.
Haya, unasemaje?
Mimi ndo nyie mlikuwa mnamjua huyu. Kunifuata mimi sio nikakwambia jamani huyu rafiki yangu. Tena sijakutania ni tajiri yangu. Nikamwambia huyu mwenzangu kwenye mzunguko wa hela. Sawa?
Rafiki yangu kwenye mzunguko wa
Mzunguko wa hela. Lakini kuna watu wanamuita tajiri. Mimi sioni utajiri wake. Sababu najua hela zake mzunguko wake. Kwa hiyo bado sijafikia jina.
lakini Dotto, Isa akiwa hapa hapa tuweke sawa. Kile ambacho kilitokea juzi ukiwa China. Isa tumepiga naye story, yeye amesema lilikuwa ni jambo la kimtandao.
Magari yangu si akanunua yeye, alikuwa hataki kuuza kweli. Kuja nikamwambia nunua yeye haraka sana. Ndio kanunua kanipa milioni 45 yote mawili.
Akanunua.
Kwa kasi
Kesi imeisha. Kwani hauzi magari yangu? Mimi msingi wangu mdogo na magari matano. Yeye ana magari uwanja mzima mpaka watu hawana pa kulala.
Lakini baadaye akawa anakuona chongo.
Anaweka chongo. Sasa unaona nitampiga teki. Kumbe hamna chochote. Ya Mungu tu. Si unajua? Mimi mwenyewe naona maisha ya bahati mbaya. Leo namiliki gari 6. Wakati watu walikuwa kila saa akipita huyo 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 atapita sasa hivi.
Kwa hapo sasa umeniita unichambe au umeniita?
Nakufahamisha wasikiza waandishi wa habari bwana, nikuchambe una nini Isa? Bado hela zako za benki.
Magari yake uliokuwa unakataa kuuza Isa.
Wewe bado hela zako za benki zina mzunguko wa mikono 6 ya watu, sasa ni mpaka zitimie 10. Leo wewe una hela sasa Isa. Wewe sema unafanya biashara ni mzungu. Yaani wewe
Eh bwana, niulize au maneno hatuwezi kumaliza sasa hivi.
Sawa bwana Isa, wewe umesema lile jambo lilikuwa tu ni katika kuchangamsha mtandao na nini. Dotto anasema ni kweli bwana, magari yake yapo na ulikataa kuyauza. Tunakuwa hatuelewi.
Hamna mtoto wa Kizimkazi.
labda nikwambie hela siku zote na kugombanisha hadi na ndugu yako. Sasa wewe aliona Dotto anakuja kasi. Alishazoea Dotto yule kuomba magari yake kunipa, akitokea mteja simama hapo hapo. Kumbe maisha yanabadilika. Alikuwa ananyanyasa huyu. Angalau nilikuwa napiga kelele magari yake anauzika, akinipa gari sina la. Siende hata sehemu zangu. Yaani kuvuka mwenge pale najishauri, mpaka utaiona simu yake. Isa Kichogo huyu anapiga. Yuko wapi Mungu huyu? Mungu Sasa hizi lazima niogope. Na magari yangu. Mke wangu nimemnunulia, hata yeye mwenye magari mke wake hajawahi kumnunulia. Huyu hapa. Sitaki kuongea mengi. Si huyu anajua, mpe mama hata gari. Sio vizuri.
Eh bwana, huyu ni mtu wa maneno.
Mimi nimekukuta una magari 50.
Huyu ni mtu wa maneno. Kwa maneno Dotto muwezi. Niulizeni mimi nitawaelekeza. Nini unataka kuniuliza?
Wakuulize vipi unasema magoja. Leo aliniambia Dotto, acha kunichezea magari yote yangu. Unaambia kweli watu kadamnasi yote yako haya.
Bwana huyu mzalamu maneno tumwachie mwenyewe.
Ah, yote yako haya. Maana leo kaja asubuhi kaza na mimi. Oh, acha kunicheza chezea magari yote yangu. Ngambia haya ndugu yangu, mimi yangu matatu tu. Yote yako haya. Haya. Sasa tena baadaye bahati mbaya uumu watu tuje kugawana hapa ndugu zako waje.
Bwana maneno achana naye. Mwenyewe ana gari 8 hapo.
Lakini ana maneno, lakini kuna vitu akiongea vingine vinahitaji kuweka sawa.
Ngoja nisikilize. Kwanza hapa alipo ana magari yake 10 ya shilingi. So yangu yote ya 10 ya kwake.
Ya kwake.
Kwa mpunguze maneno yake.
Usiniwekee maadui bwana.
Nini bwana?
Mimi magari yangu matatu.
Sasa mbona unaelekea mimi maadui?
Ah, wewe una magari mengi. Mimi magari yangu, jamani magari yangu matatu tu.
Isa. Na huyu bwana anavyosema baada ya kuwa Mwarabu umebadilika sana bwana.
Mimi wa wapi si maneno mzalamu huyo. Anachangamsha, anataka tumchangamke.
Lakini hujaoa kweli Mwarabu.
Maneno mchangamke.
Hela bwana kweli nakosea ganje. Eti huyu mtu ana hela ana majumba. Jamani. Acha ukutane naye Kariakoo asubuhi sio unaweza kujua yeye ndio mwenye ile trekta la kubeba nini. Jamani jamani hela hizi.
Gari ya kubeba taka kamia.
Ah. Bana kweli hela ina mwenyewe. Huyu mtu saizi anaonekana kwenye jamii na rangi yake nyeusi. Isa alikuwa anajulikana kwenye masofa. Nishukuru Isa.
Na pumu vumbi.
Nishukuru vumbi kweli eh.
Umenitoka ni masofa hapo na hivi.
Ulikuwa unaumwa pumu masofa anakoa kila siku. Sasa hivi nimemleta kwenye yani uwaridi huu unajua uwaridi. Sio tunaitwa kila sehemu. Ikulu wapi wapi. Namfundisha vitu vingi huyu. Ndio maana mnaambia Isa, nyie mlosoma mjitambue, mchukue mafunzo kupitia mimi, acheni.
Wewe ndo mwalimu wangu.
Huyu unamwona?
Yaani pamoja na magari yake watu wasingemjua.
Amjue nani sasa? Mimi ndo mwenye dunia, technician mjomba. Wewe mwenyewe unakuja kwa sababu yangu.
Ngoja hapo ni technician, nikasema ni technician.
Technician Isa umesoma wapi wewe kama mimi? Unajua basi hata kuandika hajui, bora hata mimi herufi zinapandana. Kama mnabisha nyie mtumieni message. Sasa tambu kuna mtu ataitwa hapa Ruge. Hebu malizana naye wewe.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.